Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa ni katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, ikiwa ni siku nyingine tena kuweza kuletea taarifa hizi, lakini kumbuka moja kati ya taarifa ambazo pia ni sahihi ni kuhusiana na kile ambacho tunakuletea kuhusiana na uchambuzi wa kina wa taarifa zote ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, tunagusa kote kote. Huu ukiwa ni umekuwa ni mwendelezo wa Simba kupoteza mechi zake za ugenini, kwani tangu hatua ya makundi walipoteza mechi tatu kwa mabao 5-0 dhidi ya AS Vita ya Congo na Al Ahly ya Misri kwa mabao 2-0 kutoka kwa J Souru ya Algeria. Hivyo katika mchezo minne ya ugenini imeruhusu mabao 16 katika mchezo huo wa robo finali uliofanyika kwenye uwanja wa Stade Mazembe Lubumbashi DR Congo. Simba ilionekana kuzidiwa muda mwingi wa mchezo, huku safu ya ulinzi ikionyesha udhaifu mkubwa licha ya Simba kuanza kufunga bao dakika ya pili kupitia kwa Mganda Emmanuel Arnold Okwi, lakini haikuwasaidia kuepuka kipigo hicho kikubwa na kuendeleza rekodi yao mbovu ya kupoteza mechi za ugenini tangu hatua ya makundi na mashindano hayo. Simba ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya pili tu ya mchezo iliyofungwa na Emmanuel Okwi ambaye alimaliza pasi ya Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima mtoto wa Kisenyi, na kuingia kwa bao hilo kulinyonyesha mashabiki wa TP Mazembe walibaki wameduaa na kuacha kushangilia. Dakika 21 Kabaso Chongo aliwasawazishia TP Mazembe bao kwa shuti la kawaida baada ya wachezaji wa Simba kujichanganya kuokoa mpira wa kona uliopigwa na Ranford Kalaba. Mesha Kelia alipatia TP Mazembe bao la pili dakika 38 baada ya mabeki wa Simba Juuko Murshid na Zana Coulibaly kujichanganya wakati wakiokoa kabla ya mkongwe Tresa Mputu kuipatia timu yake bao la tatu dakika 62 kwa shuti kali lilofikisha mabao matano katika mashindano hayo. TP Mazembe haikurizika, kwani waliendelea kufanya mashambulizi mengi golini kwa Simba na kufanikiwa kuandika bao la nne dakika 75 kupitia kwa Jackson Muleka ambaye naye alifikisha mabao matano sawa na Mputu na Clatous Chota Chama wa Simba Sports Club. Kwa hiyo moja kati ya vitu pia ambavyo vimeendelea kuzungumzwa ni pamoja na taarifa hii inayohusu Simba Sports Club, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa kile ambacho wameendelea kukipata. Lakini baada ya mchezo huo tamko likatolewa na uongozi wa Simba Sports Club ambako baada ya kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe kwa ujumla mabao 4-1, uongozi wa Simba kupitia ofisa habari wake Haji Sunday Manara umesema umeacha alama kwenye michuano hiyo. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, tumetolewa lakini tumeacha alama, tusijilaumu, bali kwa kuwa ni hatua hii tulipo tujipongeze inshallah. Kwa mwakani pia tutarudi kwa nguvu kubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Shukran kwa Mungu kwa alichotujalia. Sasa tunarudi kwa nguvu kubwa kuchukua ubingwa wetu wa Tanzania, ikiwa anamaanisha TPL. Haya ni miongoni mwa yale aliyoweza kuandika baada ya kuweza kuondolewa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na mengine mengi. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai, tuweze kujuzana taarifa mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukaendelea kupokea taarifa zote mbalimbali kitaifa na kimataifa, ni Dream Online TV. Kwa kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele na unaendelea kupata taarifa kama kawaida bila tatizo la aina yoyote. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai, lakini usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Lakini baada ya hapo pia hakikisha unaacha maoni kuhusiana na hichi ambacho kinahusiana na taarifa hii. Na yote kwa yote, Simba ndo ameishia hapo kwenye hatua hiyo ya robo finali, na wajipange tena mwakani, na wamerejea nyumbani katika kuvimaliza viporo vyao ambavyo tayari wanavyo mkononi kama 16 hivi, ambapo baada ya hapo watatakiwa kumaliza kuendana na ratiba ya ligi kuu Tanzania bara.